Peoples. Hapana, hiyo sio salamu yetu Chadema. Tuna wageni wengi wamefika kutusindikiza, dunia inatuangalia. Wanachadema tuna nguvu sana. Peoples. Waheshimiwa viongozi wote wa chama, nikitambua itifaki yake kwa ukamilifu, lakini kwa sababu ya muda nikaacha kutaja cheo cha mmoja mmoja, lakini nikitambua na nikiheshimu kila kiongozi wa chama hiki aliyepo ndani hapa na wale wengine wengi ambao tumewaacha katika maeneo tunayotoka, kwenye ngazi za kata, majimbo, vijiji, mitaa, vitongoji. Ndugu wageni wetu waalikwa, waandishi wa habari, Watanzania wenzetu wengi walioko ndani ya nchi na walio nje ya nchi ambao wanafuatilia mkutano huu ambao na hakika uko mubashara kupitia vyombo vingi vya habari. Kwanza nawashukuru sana. Nawashukuru sana kwa wale ambao mmepata muda wa kuja kujiunga na sisi, kushiriki na sisi katika siku yetu muhimu sana. Yawezekana wengi wanaiangalia siku ya leo kama siku ya mkutano mkuu wa chama kwa sababu ya uchaguzi, lakini tuna jingine la kushangilia, la kumshukuru Mungu. Tarehe kama ya leo, tarehe 21 mwezi wa Januari mwaka 1993, chama hiki kilipata usajili wa kudumu. Kwa hiyo leo tulipanga tarehe hii kuadhimisha mkutano mkuu wa chama, ukiwa vile vile ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 32 ya chama chetu kupata usajili wa kudumu. Kwa hiyo tunapoona Chadema ya leo inaakisi safari ya miaka 32, safari yenye mchanganyiko wa maumivu, jasho, damu, vilio. Tumefika hapa kwa sababu ninyi mashujaa wa chama hiki mlisimama kukilinda chama hiki kwa nguvu, akili na roho ya bashasha. Wako wengine wetu tulianza nao safari hii hawakuweza kuiona siku ya leo. Nikianza kuhesabu waasisi tulioanza nao chama hiki, kama wako walio hai hawazidi 5% ya wale tulioanzisha nao. Lakini tunamshukuru Mungu kwa huduma ya kila mmoja wao, walio hai na waliotangulia mbele ya haki. Wala hapa tulikofika leo tusifikiri ni juhudi ya mtu mmoja, ni juhudi ya sisi wote ambao leo tuko kwenye madaraka na wale ambao wameshatoka kwenye madaraka, walioko ndani ya ukumbi wa Mlimani na walioko nje ya ukumbi wa Mlimani. Chama hiki kimejengwa hatua kwa hatua, tumefika hapa. Lakini pamoja na mapenzi yetu wote na majuhudi zetu wote kama binadamu, tumefika hapa kwa sababu Mungu alipenda tuwe hapa. Ndio sababu chama hiki tunasema siku zote ni mpango wa Mungu.
Kwa dhoruba, mishale, mapito tuliyopitia. Leo tuko hapa kwa sababu Mungu ana kusudi na chama hiki. Mungu ana kusudi na ninyi wote wenye dhamana kwa sababu ya taifa letu, taifa la Tanzania. Kwa hiyo nawakaribisha wote mliokuja kushiriki na sisi. Natambua yako makundi makubwa hapa, wengi ambao walishatambuliwa katika hatua ya mapema. Natambua vile vile katika utambulisho wako wengine ambao walisahaulika kutambulishwa. Nimemwona ndugu yangu Wakili Onesmo Olengurumwa ambaye nafikiri alisahaulika katika orodha ya utambulisho. Kama Mheshimiwa Ngurumwa upo, naomba utupungie mkono, tunatambua uwepo wako. Chama hiki mara nyingi wafanyabiashara wanakikimbia. Leo kipekee kabisa ninaomba nimtambulishe rafiki yangu mfanyabiashara mkubwa ambaye hatukuanza safari ya siasa pamoja, lakini tulianza safari ya biashara pamoja. Nina hakika huyu nikimwangalia kwa sura yake, mambo yake, namuona kama CCM fulani. Lakini hataacha kuwa rafiki yangu kwa sababu nilianza naye tangu akiwa shuleni nikiwa namlea kama mdogo wangu. Mheshimiwa Joseph Kusaga, mwenyekiti wa Clouds Media Group. Joseph ni rafiki yangu wa miaka mingi sana na atakubali. Nilimwalika kwa makusudi, nikamwambia njoo ukae na uiangalie Chadema na kunaona ukiwa CCM, chungulia na Chadema tuone. Na hakika akitoka hapa ataniambia mwenyekiti, nimeiona Chadema. Mheshimiwa Joseph kwa mara ya kwanza kwenye kikao cha Chadema, sio mwanachama wetu, lakini siku ukiamua tutakupokea kwa mikono miwili. Karibu sana. Na washukuru washarika wetu kutoka Denmark ambao wamekuwa wa msaada mkubwa sana kwa chama chetu. Tuna washarika wengi wa kimataifa, sio hao tu. Tuna familia ya IDU, tuna familia ya Dua, tuna wenzetu wa PAS, Konrad Adenauer na wengine wengi. Tunawakaribisha sana Chadema, tukiendelea kulijenga pamoja. Ndugu zangu wana Chadema, tunapoadhimisha miaka 32, tutahitimisha sherehe yetu ya siku ya leo kwa kuwachagua viongozi. Hiki chama tuna wajibu wote wa kibinadamu na wa kimungu wa kukilinda kwa gharama yoyote ile. Na chama hiki hatutakiruhusu kwa njia yoyote eti kwa sababu pengine kura za Mbowe hazikutosha au kura za Mheshimiwa Lissu hazikutosha ama za Mheshimiwa Odero yule mzee wetu wa kesho kuna mwanga, kwamba kura hazijatosha. Uchaguzi huu haupaswi kuwa vita, unapaswa kuwa furaha ya ujenzi wa demokrasia. Wako watabiri wengi sana wamesema kuhusu uchaguzi wa Chadema. Mheshimiwa Mbowe mnakwenda kupasua chama. Mheshimiwa Mbowe inakuwaje? Hawa ni wanademokrasia wote kama mnavyowaona. Tofi, ninaamini tunakwenda kuizika mwisho wa kikao hiki, tunaendelea mbele, stronger, stronger, stronger together. Tulipokuwa tunafanya maandalizi ya mkutano huu, pamoja na hizo pressure zilizojengwa huko nje, tukafikiria tutumie slogan gani ya kuwakumbusha Watanzania wote, kukumbusha wanachadema wote kwamba katikati ya tofauti zetu bado umoja wetu ni nguvu. Katikati ya mitazamo Tofauti, bado kwa pamoja tuna nguvu. Tukasema tutambulishe salamu hii rasmi kama kielelezo cha utayari wa kamati kuu ya chama chetu na kama kielelezo cha utayari wa viongozi wakuu wa chama hiki kwamba tunayoyapitia ni mapito, lakini ni lazima umoja wetu udumishwe, heshima ya chama hiki ijengwe,